Atakuwa kaenda wapi tena? Vipi je? Unatoka wapi? Vipi?
Kingi, vipi? Mbona ghafla?
Naomba hifadhi yako tafadhali.
Hifadhi?
Ndiyo, hifadhi yako.
Nimemwona Kingi akija hapa. Hebu mtoe nje.
Hakuna aliyefika hapa toka kupumzuke.
Hivi mwanisi, mimi sina akili, si ndio? Sasa sikiliza, huyo Kingi nitampata tu. Hata umfiche vipi. Tuone kama atakata numo muda wote. Kwanza wewe na yeye wote ni washenzi tu.
Ameshaondoka?
Sidhani kama amefika mbali.
Ulikuwa wapi wewe?
Nilikuwa siko mbali sana mume wangu. Vipi na wewe, mbona umechelewa kurudi?
Kuna sehemu nilipita tu hapo.
Sikia, hebu tuingie ndani tukaongee.
Yaani kwa jinsi ninavyowajua sidhani kama mtashindwa hii kazi.
Imeisha hiyo. Hana pa kukimbilia. Hii ni himaya yetu.
Maana kiukweli imeshakuwa ni dharau kubwa sana kwangu. Na kama itawezekana natamani hata siku ya leo asilione jua.
Naamini hatujai kukuangusha Jay. Unaijua vizuri kazi yetu. Hakuna gumu katika hichi kijiji.
Ah. Okay, sawa basi. Baadaye kidogo nitatoa ramani. Hata mimi najua pia hana pa kukimbilia zaidi kwa yule mwanamke tu. Amenia vijana.
Asante sana kwa hisani yako.
Usijali, kila hisani hulipwa kutokana na fadhila aliyokuitenda mtendo wa hisani hiyo.
Ni fadhila gani kubwa niliyoifanya kwako hadi ukawa na hisani hii kubwa kwangu?
Kitendo cha kuiruhusu nafsi yako ibebe upendo dhidi yangu na kupelekea moyo wako kujawa na mapenzi nami, hiyo ndiyo fadhila iliyonifanya nikulipe hisani leo. King, tayari wewe ni kipenzi changu.
Asante sana Mary.
Alikuwa ameondoka kwa hasira sana, hivyo nahisi akimkamata kazi itakuwepo, na sidhani kama anaweza kuendelea kuishi katika kijiji chetu, maana hana mwenyeji mwingine zaidi yake.
Na hapo ndipo mpango wetu utakapokuwa kamilifu kweli. Ila wewe ni mwalimu, tena mwalimu wa mipango.
Ah, Hamisa, sio kila vita hutumia silaha nzito. Vita nyingine inahitaji silaha ndogo tu ya akili.
Nakubali. Ehe. Sasa tunafanyaje kuhusu kumsaidia Mary swala zima la kutoa kafara? Maana yeye ni mgeni ujue.
Simjui ni nani, ila kwa maono yangu Mary moyoni mwake kuna mwanaume amemhifadhi na imani anampenda sana, hivyo basi atafaa kwenye kikoa chake cha mwaka huu.
Kama ni hivyo basi, kuondoka kwa kijana huyu tuliokuwa tumetengemeza kumuondoa, tutakuwa tumeangusha mpango wake Mary.
Una maana gani?
Mwanamume pekee aliyotawala ndani ya moyo wake ni huyu kijana mgeni.
We, kivipi?
Si mara moja, ni zaidi ya mara mbili. Nimemchunguza Mary, nimegundua kwamba anampenda huyu mwanamume kwa njia tofauti tofauti zaidi ya ishara zake.
Sasa itakuwaje? Ila hata hivyo Mary asingeweza kumtumia yule kijana katika kikoa chake cha mwaka huu, kwa sababu yule kijana ana nguvu kutushinda sisi, kama endapo tu hatajua kuzitumia nguvu zake.
Tunda wewe. Hii inamaanisha kwamba huyo kijana ana uwezo zaidi ya mkuu?
Sio mkuu tu, hata mkufunzi wa mkuu hamfikii yule kijana kwa nguvu.
Sasa itakuwaje?
Hakuna jinsi ya kukaa hapa tena. Mary anapaswa atafute haraka iwezekanavyo kafara nyingine, na kama akikosa kafara ya damu yake, aombe hata punguzo, apewe hata kafara ya Kariakoo.
Kariakoo? Ndio ipi hiyo?
Hapo nimetumia rejista ya mtaani tu yenye lengo ya kuwa ni kafara ya mtu yoyote tu yule. Kafara hii huwa ni ya damu isiyopungua watu 10. Hutegwa maeneo ya watu wengi, mfano mashuleni, njiani, mahospitali, hata masokoni.
Tumshauri afanye hivyo, awasilishe ombi la kushindwa kwa mkuu, maana ulivyosema huyu kijana tutamkosa.
Haya sawa, acha mimi nirudie zangu hapa, tutaonana baadaye.
Poa mwaya.
Basi tengeneza mazingira ya kutembea naye haraka iwezekanavyo, ili uweze kuchangia joto la miili yenu. Hiyo itasaidia kuwa sawa. Hivyo basi itakuwa ni moja kati ya watu wako wa karibu wenye uchungu na wewe.
Huu ndio muda wangu sasa. Mary, weka mapenzi pembeni na utimize azma ya chama chako. Pole kwa uchovu mpenzi.
Asante sana, ila huu sio uchovu, bali ni shibe inayotokana na pishi lako.
Kwa pishi gani hasa jamani?
Umepika vizuri sana na nimekipenda chakula chako.
Nikwambie kitu?
Niambie.
Kila mpishi hutamani mlaji ale na amalize mapishi yake yote aliyoandaa kwa ajili yake.
Na ndio maana nimemaliza, na kwa jinsi kilivyokuwa kitamu nilitamani kuongeza, ila ndio hivyo kimeisha.
Kipo chakula kingine nilichokiandaa kwa ajili yako. Tafadhali nahitaji ulaji wako. Naamini utakipenda na utakifurahia zaidi ya hichi kilichoisha. Na nitakuongeza utakaponogewa kwa ladha yake.
Mary, ni chakula gani tena hicho?
Karibu ndani kwa ulaji wa chakula hichi.
Umefanya vizuri sana kuja kuniletea swala muda huu, ingawa si mahala pake. Laiti tungechelewa kidogo tu, kuna jambo kubwa lingetokea muda huu.
Mkuu, sijaona sababu ya kusubiri mpaka tufike chamani. Hili jambo limenikaa sana moyoni na ndio maana nimekuletea ili uweze kufanya kazi haraka iwezekanavyo.
Hilo limeleweka. Unaweza kwenda ukajiandae kwa ajili ya usiku, tuje tulizungumze hilo swala.
Sawa.
Ulihisi nitashindwa?
Hapana,
Sasa ni kipi kilichokufanya kwenda kumwambia mkuu na wakati tulishakubaliana?
yule ni mkuu, Ana nguvu kushinda wewe.
Kama ulihisi ana nguvu kunishinda mimi, kwa nini mlikubaliana kuja kunishirikisha?
Hamkuwa tayari kunishirikisha. Mliamua kufanya wenyewe, wewe na Hamisa. Na ndio maana mimi nimeamua kumfikishia mkuu.
Unataka kujua upande wangu wa pili?
Sio upande wa pili tu. Nataka kuona mpaka huo wa tatu. Usinitishe Tunda.
Hii ni vita baridi na haiwezi kuisha mpaka nitakapokukomesha huo umbea wako.
Demu anakuchukulia poa sio?
Hata mimi sijui. Hii hali haijawahi kunitokea mimi Mary. Na mipango gani ambayo mimi nimekutengulia? Eti Mary, niondoke sasa mimi niende wapi? Mary, naomba usifanye hivyo.
Ah, vipi? Sawa, imefanikiwa?
Hapana, hapo unapotuona ndipo tunaelekea kwa Mary.
Okay, basi tuongozane.
Stranger, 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 stranger.